Mtazamaji wa S500 TV, tupo live maeneo ya Azam Complex kwenda kufanya coverage ya mchezo huu wa Young Africans dhidi ya KMC, na sasa tunakwenda kusikiliza mashabiki wanazungumza nini kuelekea mchezo huu hapa. Hii ni coverage kabla ya mechi na baada ya mchezo, kuletea matukio yote pamoja na interview za mashabiki pamoja na viongozi, bila kusahau interview ya makocha.
Kama unavyoona hivi tuna jambo letu.
KMC unafikiri ni timu aina gani kwenda kucheza nayo?
KMC ya kawaida tu kwa Yanga. Yaani KMC kwa timu zingine itakuwa changamoto, wapinzani wengine watapata tabu. Sisi kwa Yanga mwenyewe unavyoiona burudani tu mwanzo mwisho Yanga unavyoona wewe mpira mchaka mchaka. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, wapunguze magoli, idadi ya magoli.
Mnaenda kuanza ligi sasa.
Tunaanza ligi, wenyewe wanasema wananchi wanaanza ligi.
Bwana, wanasema kwa baadhi ya maeneo ambayo Yanga umeona kuna mapungufu, maeneo gani? Kuwa mwazi ndugu yangu.
Maeneo ile ile ujue vipi timu yoyote. So Yanga tu, hata Simba yenyewe unavyoona. Wachezaji manake unapowatoa unaingiza ingizo jipya, hawaelewani kwa muda huo huo au muda mchache. Lazima akae kwanza watu ujue kabisa. Wakae timu iwe na uwiano ndio utaiona uzuri wake. Baadaye Yanga utaiona nzuri. Muone yule Mayele watamsahau. Yaani watamsahau wananchi, yaani washabiki.
Unaamini Hafiz Konkoni atakuwa mchezaji mzuri?
Atakuwa mzuri zaidi hata Mayele kwa sababu timu inavyofanya vizuri ndio wachezaji nao wana perform vizuri kwa sababu watu wanatafuta namba au vipi? Kwa hiyo timu itakuwa mzuri tu.
Timu itakuwa nzuri.
Timu itakuwa mzuri mbele. Yaani sio timu nzuri lakini fuadi itakuwa vizuri. Atafiti yani.
Kwa maana kucheza uwezo kama kina Pacome unaonaje?
Nakwambiaje? Timu siku zote inatafuta muunganiko. Muunganiko ndo kila kitu. Kwa hiyo wote timu ile Yanga utaisahau. Sasa hivi wana guarantee yao Yanga wanataka kuchukua nini? Klabu bingwa. Kwa hiyo timu ile kama wamesajili ile pale wamemuona, yani kwa jicho lao la tatu wamemuona huyu Fuadi atatusaidia, basi lazima tupishane naye engineer. Kwa hiyo utapata mafanikio.
Simba unaonaje msimu huu? Wameanza vizuri kwa kiasi gani kwako wewe?
Ligi ndio kwanza inaanza. Simba wameanza vizuri ndio, lakini ligi bado hata ukiangalia performance yao ya kawaida tu, wachezaji hawana uwiano. Ndio maana nasema vipi hata Simba na hivyo hivyo. Yaani wakifika karibu katikati ya msimu wa ligi basi ndio utaona timu inavyofanya vizuri kwa sababu watakuwa wachezaji wanaelewana. Mimi nikipiga hapa huyu mtu atafika eneo yake au vipi? Kwa hiyo sasa hivi hata Simba yenyewe bado watu wanasema Simba zuri kwa sababu imecheza mchezo hiyo inaongoza ligi, lakini bado yani ligi utaka kuiona utamu wake mzunguko uishe huu ndio utaona ligi utamu wake.
Kwa Simba maeneo gani ambapo unafikiri wachezaji gani tayari washa click kwenye timu? Washa click ambao unaona wamesha click kwa haraka, wameingia kwenye mfumo kwenye timu. Achana ambao bado hawaja click.
Ile forward yao ya nyuma huko defense yao ndio ile ile haijabadilika. Yaani kuongezeka labda yule beki au vipi, yule rasta wao yule beki walomchukua au vipi? Yule ndio kuongezeka. Na hata hivyo wenyewe yule anajikanyaga. Wewe usimuona hata juzi ile anatoa boko.
Nani huyo?
Yule rasta yule walimuingiza namba 5 wenyewe ile.
Okay, nazungumzia nani? Chemalon.
Chamaloni yule. Yule atasimuona yule, wanamuona mzuri, bado anajikanyaga yani vile vile, bado hajapata uwiano na nani na Inonga, bado hajapata uwiano yani, lakini atakuwa vizuri vile vile.
Kwenye eneo la katikati mtu kama Esomba Onana unamuonaje?
Kawaida tu. Wewe usimuona mwenyewe katikati pale, unaweza katoka yule pale akamuingiza Mzamiru, ndio ukaona, kwa sababu inarudi Simba ile ya mwanzo ana perform vizuri Mzamiru. Yule bado, lakini atakuwa vizuri na timu itakuwa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia vipi katikati ya msimu yani nusu ya mtimu, mzunguko wa kwanza ukaribia kuisha, ndio timu itakuwa vizuri. Yani nitasema kabisa ili kombe anachukua mtu fulani. Lakini sasa hivi huwezi kusema eti Simba anachukua kombe, bado mno sana.
Kuna kiungo anaitwa Fabrice Ngoma. Umemuona kwa mechi zake alizocheza mpaka hivi sasa?
Nimemuona.
Unaweza kumrate vipi mpaka hivi sasa?
Ngoma mchezaji mzuri, lakini ashakuwa babu yule.
Ashakuwa babu.
Ya babu Ngoma kaanza kucheza leo. Wewe tangu mjue Ngoma ya leo yule. Kazunguka vilabu vya huko East Africa. Yaani yule anakuja kumalizia tu mpira Bongo, lakini ile vijana wapo wenye kasi sasa hivi au vipi? Ukiangalia vijana midfield zenye kasi, mwenyewe unajua mpira. Sasa hivi wanataka mpira watu wa kasi. Hata huko unapocheza East Africa tunacheza na wenzetu. Umeona mpira wao? Cheza na Mwarabu hataki mpira tasho show. Ndio maana muda wote Chama ukiona anacheza na Waarabu unamuona Chama anazingua, Chama mpira wa kasi utauweza. Watu wanacheza mpira sasa hivi wa kasi, ndio maana hata Yanga unaona ukiangalia namba 8, namba 6 yote ile. Kwanza uangalie mpira hata ile juzi walivyocheza kule finali ile. Mungu tu mwenyewe kapenda Simba kuchukua kombe, lakini simuona mpira mchaka mchaka.
Ndio mpira sasa hivi watu wanavyotaka. Sasa hivi wanaenda mpira wa kisasa, mpira mchaka mchaka, unafungua, mnarudi, mnaenda mbele, mnarudi, lakini ukisema mpira wa shosho, hamna mpira sasa hivi bongo huo.
Lakini Fabrice Ngoma ameperform vizuri mechi na Mtibwa, akaperform vizuri.
Wengi ndio wanasema wewe kaperform vizuri, na mimi mwenyewe nimeona ndio kaperform, lakini sio ile kama wanavyotaka wao washabiki wa Simba au uongo kuperform kwake. Au vipi? Sio kama wanataka washabiki wa Simba wajalizika ile performance yake au vipi?
Kuna kitu angehitaji zaidi yani.
Anahitaji. Kwa hiyo na yule kama uzito alikaa, kwa hiyo anajua apunguze uzito. Ndio maana nikasema ligi bado mwanzoni, bado mno, lakini wachezaji baadaye, yani mwili sasa hizi jua anahitaji mwili ufanye hivi, lakini akili inakataa. Kwa sababu nini? Bado mili haijajengeka. Lakini baadaye timu zote mbili Simba Yanga itakuwa vizuri tu, kwa sababu ile ingizo kama Simba kaingiza ingizo ngapi? 11 wachezaji. Wenzao wataelewana kwa wepesi hao watu? Bado ndo kama ile msimu tulioisha Yanga wameingiza wachezaji ingiza toa, umeona? Lakini katikati uliwaona sasa wakaja kuchanganya.
Wakaja kuchanganya.
Ndio ninavyokuambia sasa hivi kwa mimi mtazamo wangu mimi ninavyoona.
Ila wewe kwa utabiri, kama wewe utabiri, ubingwa unaenda wapi msimu huu?
Ubingwa. Mimi siwezi kusema ubingwa unaenda wapi kwa sababu gani nikisema ubingwa unaenda wapi? Yanga mwenyewe anahitaji jue kuchukua back to back. Ukikaa kujua ndugu mwandishi, Yanga mwenyewe anahitaji achukue back to back kama yule alivyochukua mara ngapi? Mara 4. Kwa hiyo hapa leo ndio tunaangalia kutachimbika. Unaweza kashangaa kachukua Simba akachukua Yanga, lakini Yanga analihitaji likombe.
Yanga analihitaji.
Analihitaji sana mno.
Unafikiri asilimia zinajaa wapi?
Asilimia zinajaa kwa Yanga kwa sababu Yanga anataka achukue tena atimize kama yule mpinzani wake alivyochukua mara 4 mfululizo, naye anataka apate ile taji akate mshipa wa maneno au vipi? Chukue mara 4 afu ndo anaachia pinzani.
Maisha yaendelee.
Maisha yanakuwa yanaendelea.
Bwana, paredi la Simba hivi unaona vipi paredi gani itanoga mwisho wa msimu? La Simba au la Yanga?
Ndio hiyo Yanga ashazoea burudani, labda la Simba tanuka kwa sababu Yanga ashazoea burudani.
La Simba litanoga.
Wewe usimuona hata ile kibegi, watu wameua kwenye kibegi tu, shughuli imekwisha.
Tamasha limezima.
Tamasha limezina. Usimuona mwenyewe. Haina kuficha kwa sababu Simba yenyewe si unajua mwenyewe. Simba wakiamua leo anajitokeza. Shabiki si unajua bwana, shabiki wengine wananzi wananzi sisi tunao humu. Umeona? Tunao washabiki wananzi wananzi.
Bwana, mimi nikupe shout out sana ndugu yangu, umetisha sana.
Pamoja ndugu yangu.
Bwana, nikwambie tu endelea kufuatilia ligi kuu ya NBC.
Na mimi nakupa 500, C 500 wa Peruzi waangalia kabisa kwenye YouTube zetu nini 500 sasa hivi ndio habari ya mjini.
Bwana, umetisha ndugu yangu.
Pamoja.
Mambo yanaenda.
Ile ile.
Nakubali.
Naona tupo.
Bwana.